Haujaelewa maana ya nyoka ni nini? Unaona Mtusi Mnyarwanda. Mtusi Mnyarwanda ni mtu mbaya sana, ni mtu mnafiki, muuaji, mtapeli mkubwa, muhuni mkubwa. Ndio maana unasikia nazoea kuwaita kama wao ni nyoka. Huu muhuni Mtusi iko pale, kazi yake yeye ni kuchonganisha watu, ndio kazi yake. Yeye anajionyesha kwamba yeye ni mwema, anapenda kuonesha kwamba sisi ili tuchukie watoto wetu, tuonekane kwamba sisi wenyewe hatuwataki, hatuwapendi, ili watuchonganishe nao. Wanaleta hiki na hiki na hiki na hiki. Ona watoto wenu hivi na hivi, ona sijui nini na nini, ona watu wako na kuwa hivi. Sasa wakati wanatamka yale maneno au ile misemo, sisi kwenye tupo tunasikiliza hivyo, wamoja wanaanza kuwa desi. Baada ya mtu kuwa desi, unavunjika moyo. Baada ya kuvunjika moyo, unaanza chukia yule ndugu yako. Chuki inatokea wapi? Wanani? Ni wao. Sasa kama wao hujawahi waelewa na hujawahi wasoma, haujawahi soma hao wahuni hawa, utaendelea kuvunjika moyo na utaendelea kuumia. Sasa kile kenye wanakuwaka wanafanza kwamba sisi tusikie kwamba watoto wetu ni wabaya, wao waonekane ndio wema, ili tuchukie watoto wetu, tuchukie wa ndugu zetu, wao ndio tuwapende, ili kesho tuonekane kwamba na zaidi waisha kuwa hivi, wanatufanyia hiki na hiki, kumbe kwenye tunaweza enda hawa ndio wema, hawa ndio wazuri. Kinachosababisha sasa unachukia ndugu yako ni nani? Ni huyu nyoka. Inatokea wapi? Inatokea Rwanda, inaingia kwetu Kongo. Ndio yenye iko nafanya nini? Inaleta chuki kati yetu, inaleta uadui kati yetu sisi kwa sisi, yani sie wenyewe tunaanza chukiana. Kumbuka Adamu, wakati Mungu alimtia kwenye shamba la Edeni, ilikuwaje au ilikuwaje? Mungu alimuonesha haya yote unaweza fanya hivi, lakini hili tunda usile. Lakini kwa sababu nyoka akaja akaona, Adamu sitamuweza, nipitie kwa nani? Kwa mke wake. Ndio akapitia kwa mke wake, ndio akadanganya mke wake. Baada ya kudanganya mke wake, mke wake akasapoti, akakubali yale ambayo nyoka alimwambia. Baada ya kudanganyiwa akakubali ile, akatumia ile tunda, akachukua, akapelekea na mume wake. Kipindi Mungu alishawakataza wasile. Sasa na sisi haiko tena hivyo, inakuwa tena eti wao ni wanakuja na mpire hima. Kazi yao ni kufanya nini? Watukate vichwa. Sasa wakati sisi sasa tushachukia wa ndugu zetu, watoto wetu, siwasha tuweza, wanaona kwamba sisi wenyewe hatupendani tena, wanapata nini true kwenye wataingilia. Na baada ya kuingia sasa, wao hawatachagua tena kwamba hawa ndo walikuwa parti yetu, hawa ndo tulipitia kwa kuwadanganya, kwa kusema kwamba wachukiane wao kwa wao. Lakini mwenye ataanzia eko tena ni yule yule mwenye alipitia eko, akamuonesha njia na akamuonesha mlango wa kuingilia na wa kutokea. Kama vile wanajengaka Manyumba moja unakuta wanatia mandaki ya siri, anaweza ingilia hapa, anatokea sehemu kule, kwa sababu anajua hii sehemu hakuna mwenye anaifahamu. Lakini sasa wao ulishamuonesha ile fasi, ulishamuonesha ile njia, kesho atakufanyizia nini? Ndio maana niko nasema nyoka. Nyoka ni nani? Ni shetani. Na shetani ni nani? Ni huyu Mnyarwanda Mtusi, pamoja na wao mwenye uko nadanganyiwa, uko na wasapoti, uko na wasaidia kufanya mambo ya unyanyasaji, mambo ya usaliti, kusaliti wenzio, kusaliti ndugu yako, ili uende ambatana na hao Watusi wahuni ambao wanatusumbua kila siku, kila ukicha, kila asubuhi, kila asubuhi, kila usiku. Tuko na jisahau, wa ndugu zangu wa Kongomani, tuko na jisahau. Mkumbuke mbele ilikuwa je? Tuliishi nao namna gani? Tuliwafanyia nini? Kila kitu tuliwafanyizia, kila kitu tuliwaonesha, kila kitu tuliwafundisha. Leo viko je? Wanani walianza geuzia wenzao unyanyasaji? Mtu yuko anatoka kunyumba anaenda kusoko, banamtega njiani, banaua. Gari inapita, banaua, wote wanaangamiza. Waeneo sawa wanakufa bure. Sasa leo ndoko napatia kifua mbele, uko namtilia kifua mbele. Uko mtu, uko nyoka. Wewe mwenye uko na shiriki naye, uko nashirikiana naye, hakuna tofauti yeye na wewe. Lakini nipende kukumbusha kitu kimoja kenye utakumbuka. Mnyarwanda sio Mkongomani. Mnyarwanda ni Mtusi, ni wa Rwanda. Kesho haya yote yatapita. Hakuna usiku usipokuwa na asubuhi wake, na hakuna asubuhi isiyokuwa na jioni. Ukumbuke sasa wewe mwenye uko na support huyu muhuni, hii nyoka yenye itokea Rwanda iko napenda kwamba itulume sisi Wakongomani. Nani atakutunza? Baada ya nyoka kuluma utatunziwa na nani? Kipindi wewe ndio ulileta ile nyoka, kipindi ile nyoka wewe ndio uko unaionyesha njia. Kwa ndugu zangu Wakongomani, acha nikwambie kitu kimoja. Tukumbuke, tusiwe watu wa kusahau. Tukumbuke tuliishi je nao. Kwa nini tulikubali, tulisema a? Kwa nini Mfuliru, Munyindu, Mubembe alishika silaha, alishika mpanga, alishika mkuki, alishika fimbo, alishika mjareti? Ni juu ya nini? Kumbe tuko na sahau. Hao wahuni sio watu wa kututisha sisi na maneno ya ujinga, hapana. Unaona imbwa wakati unakuwa unaifugaka, unakuwa unaifuga kwako, unaenda msoko unailetea sijui ngozi swati ya mbuzi ya ng'ombe, wala unailetea, unamaliza kula unaitupia mifupa, sijui ugali unaipatia, lakini haitasababisha kwamba haitakuluma au haitaluma mtoto wako, na ni imbwa yenye unafunga pale mlupango yako. Lakini unajuaka mtu anaifugaga kufanya nini? Kesho adui anapoingia, kama ni usiku, nitajua hapa kulisha kuwa kitu kibaya, nishaingiliwa. Ni ya kuchunga mtu mbaya asiingie kwenye lupango. Lakini wakati nageukaga haiangaliaki tena, huyu ndo ananitia hapa kwake. Nao wahuni hao nao ni hivyo hivyo, ndoro zao hawatageukaga mpaka siku watakufa.
Hawatageukaga roho zao gisi zinakuwaka. Wao walishakubaliana na shetani kwamba sisi tulishakajitolea, sisi kazi yetu ni uongo, kazi yetu ni kuua, kazi yetu ni umwangaji damu tu. Ndio kazi ya hao wahuni hao Watusi hao, hakuna kingine. Ndio maana kila mara nawaambiaga au nazoeaga sema kwamba hawa hawajawahi kuwa Wakristu. Hapana, hawajawahi kuwa Wakristo, ni wapagani wakubwa. Usione juu wanaimbaga wanaruka, hapana, hamna kitu, hawana kitu ndani mwao, ni masifa tu wawaone kama wanaruka, wanaimba, wanafaa hiki na hiki, lakini ndani ya roho zao hamna kitu. Kuko lijiwe kulishaka kauka, kwa sababu ile utu hawana ndani yao. Sasa utakufundisha nini mtu mwenye hana utu tena ndani mwake? Sio watu wa kuchekea hao, hapana. Wewe peke uko pale, uko na mtoto mwanamke, mwanaume plito, tuliishi nao. Siku gani ulisikia Mnyarwanda alioa Mkongomani, alioa Mfuliru, alioa Mbembe, alioa mtoto wa Mnindu? Wapi na wapi ulisikia? Wapi na wapi ulisikia Munindu, Mubembe, Mfuliru alienda oa Mnyamulenge au huyo Mnyarwanda mwenye anajiita sisi ni Mnyamulenge? Wapi na wapi? Ndio kwenye utakuwa unaangalilia au kwenye utakuwa unaonea utofauti. Hakuna ushirika kati ya giza na nuru na havitakuwaka. Asante sana.